Kule upande wa pili wanakwambia kwamba zimesalia alama 3 tu, wakati huku pia wanakwambia kwamba mshambuliaji mpya inachobidi kukifanya mechi ya kwanza aonyeshe umwamba wake, na kweli amekifanya. Sasa ni wakati wa klabu ya Yanga kuendeleza wimbi la ushindi kwa upande wao, wakiwa wanarejea dhidi ya Ruvu Shooting, moja ya mchezo ambao haujawahi kuwa rahisi. Mechi zote ambazo Yanga anacheza na Ruvu Shooting, mechi inakuwa ni ngumu. Sasa kwa upande wa kocha Nasreddine Nabi, tayari amepangilia jeshi lake ambalo anaamini kwamba litakwenda kumpa alama 3, na hiki ndicho ambacho yeye anakiamini, na amekuja moja kwa moja na mfumo wa 4-2-3-1. Unaweza kusema kwamba 4-5-1, hasa pia kutokana na namna ambavyo anahitaji klabu ya Yanga icheze kwa kasi, anahitaji timu ikimbie zaidi. Sasa hapa twende tuangazie kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Hii ni Swahili Media, nikuombe tu subscribe ili tuwe pamoja siku zote. Naitwa Chicharito JR. Karibu tuangazie kikosi cha Yanga dhidi ya Ruvu Shooting. Kwa upande wa golini ni Djigui Diarra. Tunafahamu ubora wake, tunafahamu umahiri wake. Ni moja ya golikipa ambaye anaendelea kuonyesha umwamba wake, hasa pia kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote. Kocha Nabi anafahamu hilo, na ndio maana kwenye kila mchezo utaona kwa upande wa Djigui Diarra akiwa langoni. Wakati huo pia Juma Shaban atahusika moja kwa moja kwenye eneo la beki wa kulia. Tunafahamu ni moja ya beki ambaye kwa siku za hivi karibuni kuna vitu vinaonekana vimepungua, lakini angalau kwa upande wa Mwalimu Nabi akiendelea kumpa nafasi, basi yule Juma Shaban muda wowote atarejea kwenye ubora wake. Wakati huo Joso Marisa atakuwepo kwenye upande wa beki ya pembeni kushoto. Tunafahamu pia ubora wake mara zote, amekuwa ni mchezaji ambaye amekuwa na msaada, amekuwa na kasi na amekuwa na kaba. Amebadilika kwa kiasi kikubwa, na yule beki ambaye alikuwa anamhitaji zaidi kwa upande wa Joso Marisa, kwa upande wa klabu ya Yanga, wao wanasema kwamba wamempata. Lakini kwa upande wa mabeki wa katikati yupo Bakari Nondo Mwamnyeto, nahodha ndani ya kikosi cha Yanga. Tunafahamu pia umahiri wake na ubora wake, ni moja ya mchezaji ambaye amekuwa na msaada kwa siku za hivi karibuni, licha ya kuongeza Mamadou Doumbia, lakini haijamfanya pia Bakari kuanzia nje. Wakati huo kwenye eneo hilo atasaidiana na Dickson Job, ambapo tayari tunafahamu combination yao pia inahiti vizuri, hasa pia kutokana na namna ambavyo wamekuwa wakicheza mara zote. Hivyo kwenye eneo la ulinzi litakuwa namna hiyo. Kwenye eneo la viungo wa katikati, Yannick Bangala amerejea kwenye eneo ambalo yeye mwenyewe anasema kwamba analipenda zaidi anapokuwa anacheza kwenye eneo hilo la kiungo wa kati. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Nabi ameona pia ni muhimu kwa upande wa Bangala kuendelea kuhusika kwenye eneo hilo, hivyo yupo kwenye eneo la kiungo mkabaji, lakini hatakuwa peke yake kwenye eneo hilo, atasaidiana na Abubakar Salum Sure Boy. Abubakar Salum Sure Boy tunafahamu moja ya kiungo ambaye amekuwa ni mtimilivu kweli kweli, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza mara zote. Lakini kwenye eneo la kiungo cha juu, kiungo mshambuliaji, atakuwepo Stephane Aziz Ki. Tunafahamu ubora wake, umahiri wake na namna ambavyo amekuwa mtulivu mara zote. Kwa hiyo kwa upande wa kocha Nabi amemrejesha kwenye nafasi kwa upande wa Stephane Aziz Ki ambaye mchezo uliopita hakuweza kucheza kutokana na kutokuwepo, alikuwa bado hajafika ndani ya Tanzania. Wakati huo winga wa kulia atakuwa Jesus Duka Pele Moloko. Tunafahamu ubora wa Jesus Moloko mara zote, mmoja mchezaji ambaye amekuwa na msaada mkubwa ndani ya kikosi cha Yanga, hasa kutokana na namna ambavyo amekuwa akicheza. Wakati huo kwenye eneo hilo kushoto atakuwa anacheza Kennedy Musonda, usajili mpya huu ndani ya klabu ya Yanga. Kwa upande wa kocha Nabi anaamini kwamba kuna kitu hii angalau anaweza kukipata kwa upande wa Kennedy Musonda, hivyo moja kwa moja yupo kwenye eneo hilo la kushoto. Wakati huo kwenye eneo la ushambuliaji atakuwepo Fiston Kalala Mayele, hasa pia kutokana na namna ambavyo yeye anataka kuja zaidi ni kuiona Yanga ikiwa inacheza, Yanga ikiwa inashambulia kwa kasi, na hicho ndicho kikosi ambacho kinatarajiwa kuanza moja kwa moja kwenye mchezo dhidi ya Ruvu Shooting. Nirejee Djigui Diarra nambari 1, 2 Juma Shaban, 3 Joso Marisa, 4 Bakari Mwamnyeto, 5 Dickson Job, nambari 6 Yannick Bangala, nambari 7 Jesus Moloko, 8 Abubakar Salum Shwaboy, 9 Fiston Kalala Mayele, 10 Stephane Aziz Ki, 11 atakuwa Kennedy Musonda. Kikosi kitakuwa namna hiyo. Unadhani kwa kikosi hicho Yanga watatoboa mbele ya Ruvu Shooting au mambo yanaweza kuwa magumu? Toa maoni yako hapo chini nami nitayapitia. Asante kwa time yako, tukutane kwa taarifa nyingineyo hapa hapa Swahili Media.